Tuambie wewe kama bondia inakuwaje baadhi ya mabondia anakuambia labda mimi kwenye pambano langu nataka fulani achezeshe, fulani asichezeshe, ni uoga ama ni nini?
Hapana, sio uoga. Kila mtu na maono yake. Kila mtu na maono yake, kwa sababu labda sijajua labda kilitokea nini mpaka ikatokea staili hiyo. Lakini mimi bwana, nikiwa kwenye ngoni huwa sichagui labda nani achezeshe, kwa sababu sina chuki na mtu, sina ugomvi na mtu. Mimi nafanya pale ni kazi, kwa sababu naamini mkono wangu kwamba nikienda pale kupigana pale majaji watanitendea haki. Kwa hiyo sina bifu na mtu. Kama na mtu ana bifu na mimi, mimi sijui, lakini sijawahi kukosana na mtu jaji yoyote. Kwa hiyo mimi naombaga Mungu, naingia ulingoni, napambana kwa nguvu zangu na mpaka majibu yanatoka nimeshinda. Lakini hiyo sijajua, labda sometimes inakuwa labda kuna chuki zao, lakini mimi siwezi kuongelea sana kwa sababu sijui chochote.
Unadhani kwenye boxing hii ina afya bondia kuchagua jaji inakuza ngumi?
Ndio inakuza kwa sababu sijajua upande wake waligomba, ugomvi ulikuwa ni nini. Mimi siwezi kujua kwa sababu hiyo mada hiyo kila mtu anajua siri yake, lakini mimi siwezi kujua ugomvi wao ni nini. Na ndio maana hata juzi wanacheza nikawashangaa Chino akasema oh, si mtu fulani asichezeshe, nikaona mimi bwana, kwa sababu nikasema kwa sababu nimefanya mazoezi na muamini Mungu, naamini mazoezi yangu niliyofanya.
Na kwa nini aliamua hivyo?
Nikamwambia hata hajachezeshe baba yake mzazi, atamchukua hata mdogo wake, demu wake, kupiga kipigo kiko pale pale. Na nilimwahidi kabla sijaingia kwenye nikasema Chino, kipigo kiko pale pale, yani chagua majaji, weka ndugu yako, weka nani, lakini kipigo kiko pale pale. Kwa hiyo mimi najiamini kwamba na mazoezi ninayofanya vile vile kwamba naenda kufanya nini. Ya.
Mechi Dulla amerudi nyumbani kwa Master Kinyogoli, na unatarajia kuiona mechi ya aina gani yeye na Katompa?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Meja Semunyu kwamba kaangalia mbali kwanza kwamba Dulla kweli alipoteza fight ya kwanza, lakini alipokuja kwa Master Kinyogoli, Master akasema mwanangu kaa hapa, tujue tunaanza kutumbua kipele kimoja kimoja ni mpaka tujue kinachoelekana. Ndio Meja Semunyu kaja kamuita Dulla, kamsainisha mkataba mbele ya Master pale. Kwa hiyo sasa hivi Dulla yani kama ni mwali ambao yuko mwali kwamba tunaangalia makosa yake alipotea wapi na sisi tunarekebisha kitu gani. Na imani naam.
Swali la mwisho tumalizie kwa mabondia kutoka mitaani kupata nafasi kwenye mapambano kama haya. Nyinyi mabondia mliokuwa katika ramani, mnaona wapi taswira ya ngumi zetu? Lakini pia kuna baadhi ya mabondia ambao kama walikuwa hawasikiki na hawaonekani wamepata nafasi. Hii pia unaweza ukaizungumzia vipi?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru pia, napenda kumshukuru Meja Semunyu na Clouds Media vile kwa kuibua vipaji kama hivyo, kwa sometimes vikionekana na kwa vizuri, na kuna mabondia wengi sometimes wanakuwa katika mechi kubwa hawaonekani. Kwa hiyo hii bingwa wa kitaa inakuwa ni nzuri kwa sababu kuna wengine tunapata kuibua mabondia wakubwa wapya wengine ambao wao wamejificha hawajapata nafasi kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona kama akina tuseme tunaweza kuibua hata kina mimi mwenyewe naweza kusema kweli kwamba mechi ya kwanza kabisa Meja Semunyu ndo aliandalia, nilicheza na John Sisego kama mnakumbuka, muda mrefu sana. Ile ndio nilikuwa hivyo kwamba nilikuwa ni bondia ambao nilikuwa niko chini. Kwa hiyo katika kuibua vipaji Meja Semunyu akaniona akanipa fight nikacheza na John Sisego pale Friends Corner. Kwa hiyo hii ni nzuri. Kwa hiyo Meja Semunyu aendelee hivyo hivyo na Clouds waendelee hivyo hivyo na wote hata Azam TV nao waendelee hivyo kwamba kuibua vipaji, lakini inakuwa ni nzuri kuwapa opportunity wa mabondia wengine ambao wanaibuka, ambao walikuwa wana ndoto za kusema, ambao walikuwa wana ndoto na waza kwamba tutakuwa mabondia lini, tutaonekana lini. Kwa hiyo hapa na imani kabisa waoneshe uwezo wao mzuri, wajitahidi kwamba wafanye vizuri ili mradi mapromota wazidi kuwaona. Hata siku mtu akiandaa fight bwana ba kuna bondia fulani bingwa kitaa kwamba alicheza sehemu fulani, yule tunamtaka bondia fulani, kwa hiyo inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo yani watunze hizi nidhamu nzuri ili wafanye mchezo mzuri